Kina baba ambao mko nje ya nchi, mliokuwepo Amerika kutafuta maisha, Uislamu unakutakeni msikae mbali na wake zenu zaidi ya miezi 6.
Waswahili na kuiteni hapa, kuna hii mada hapa ambayo Sheikh Kishki alizungumza kuhusiana na watu ambao wanakaa nje ya nchi, hasa hasa aliwazungumzia wanaume ambao wanakaa abroad ama ughaibuni huko, mbali na familia, mbali na wanawake zao ama wake zao. Huku akizungumza kwamba haitakiwi, hawaimpasi mwanaume kukaa nje ama kukaa mbali na mke wake kwa zaidi ya miezi 6. Sasa Roma Zimbabwe bwana, Roma amemjibu Sheikh Kishki na kuandika maneno haya kupitia Insta story yake, na nukuu kama alivyoandika Roma, anasema hivi, na nukuu, anasema: kwako Sheikh Nurdin Kishki, Shekhe, nina swaiba wangu anaitwa Stamina, ndoa yake ilivunjika na wote yeye na mke wake walikuwa wanaishi Makongo, same house, maana yake nyumba moja. Hakuna aliyesafiri kwenda hata Malawi. Kuna wanandoa wanachepuka na unakuta wanandoa hao wanaishi Sinza ama Mburahati tu. Unamwacha mke home Mbezi, unaenda kazini Kariakoo, huku nyuma mke anaingiza hao machokoraa hadi watatu kwa siku ukiwa haupo. Hapo vipi? Anakuwa kalimisi joto lako tayari? Kaka emoji pale ya kutabasamu akasema hivi, haya mambo ni hulka ya mtu na commitment za wanandoa au wachumba. Hayo ni maneno yake Roma Zimbabwe akimjibu Sheikh Nurdin Kishki kwa kile alichokizungumza kwamba mwanaume haipasi kukaa miezi 6 mbali na mke wake, huku akisema kwamba wanawake ni viumbe dhaifu sana, inapotokana na umbali chochote kinaweza kutokea. Lakini Roma pointi yake kubwa ni kwamba anakumbushia kile ambacho kilichotokea kwa Stamina, na pia akazungumza kwamba hii ni hulka ya mtu na ama silka ya mtu. Pengine unaweza ukawa karibu naye lakini ikawa vile vile akakuchiti na nini. Tunashuhudia kesi nyingi sana za watu wanacheat wakiwa karibu, lakini pia vile vile kuwa mbali ama kuwa karibu sio kigezo cha kucheat, ni hulka ama silka ya mtu. Kwa hiyo hiyo ndio pointi yake Roma Zimbabwe. Sasa ninyi Waswahili wenzangu ambao mmesikia hii taarifa hapa, mnaweza kucomment hapo chini kutoa mawazo yenu kuhusiana na hili. Je, ni sahihi mwanamume kukaa mbali na mke wake? Pengine sidhani kama kuna mwanaume anatamani kukaa mbali na mke wake kwa miezi hiyo, ni kwa sababu ya issue za kimaisha na nini. Sasa hii imekaaje hapo? Comment hapo chini, Sheikh Kishki pamoja na Roma, pointi zipi zipo sawa katika hili jambo ambalo linazungumziwa hapa au hii mada ambayo imewekwa mezani hapo.